Naitwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi, mkoa wa Kagera.
Mheshimiwa, mko kwenye bunge sasa la bajeti linaendelea hapa jijini Dodoma, na jana ilikuwa ni Wizara ya Elimu nadhani mkiwa mnachangia. Pengine tuanze na eneo hilo la elimu jimboni Biharamulo Magharibi, hali ikoje kuanzia viwango vya ufaulu lakini pia na miundombinu ya madarasa na walimu?
Ya upande wa elimu kama ilivyo kwa taifa zima, tuna shida bado ya miundombinu haitoshi. Miundombinu haitoshi, ingawa serikali ndiyo tumeisukuma, imefanya kazi yake kwa kiwango kinachostahili. Kwa mfano juzi juzi hapa mpaka sasa tumekamilisha umaliziaji wa maboma mapya karibu 20 kwenye shule za msingi ya kuwasaidia kuongeza madarasa wanafunzi, lakini maboma mapya 12 kwa shule za sekondari, lakini tumekamilisha maabara 4 kwenye shule za sekondari kwa ajili ya masomo ya sayansi. Lakini pia tumesukuma, tumepata usajili wa shule mpya 2 za kidato cha 5 na cha 6. Shule ya sekondari Kagango B ya wasichana, lakini na shule ya sekondari Mubaba iko kata ya Kania. Lakini bado tuna shida ya miundombinu. Na miundombinu shida yake ni kwamba baada ya huu mtazamo mpya, msukumo mpya wa elimu bila malipo, idadi kubwa ya wanafunzi wanajitokeza hasa shule za msingi. Na ningependa nitoe mfano kwa kijiji cha Nyakanazi ambako ni kijiji lakini ni mji mdogo unakuwa kwa kasi. Tangu tumeanza awamu hii ya serikali ya awamu ya 5 tumeshajenga shule, zimefikia shule 3 sasa za msingi pale Nyakanazi, lakini bado hazitoshi. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwa na msukumo wa pekee kwa maana ya miundombinu. Lakini kwa upande wa ufaulu sisi tuko vizuri Biharamulo, tunafanya vizuri kwa kweli. Kwa mfano kwenye shule ya msingi matokeo ya darasa la 7 tumekuwa nafasi yetu ni ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye mkoa. Lakini pia hatuko nafasi mbaya kitaifa. Na tuna shule moja ya msingi ambayo inachomoza kabisa kwenye shule bora Tanzania, inaitwa shule ya St. Severin. Kwa maana ya ufanyaji vizuri wa kitaaluma tuko vizuri, lakini kwa maana ya miundombinu tunafanya jitihada kubwa ndio, lakini bado kuna upungufu mkubwa kwa sababu watoto ni wengi.
Hii shule ya Katoke nadhani iko Biharamulo, sio? Na hii pia ni shule ambayo imetoa watu wengi sana ambao viongozi mbalimbali. Hii shule mnaifanyaje kama inabaki pia na hadhi yake pale Biharamulo?
Katoke ipi sasa? Katoke, kuna Katoke seminari na ile ni shule ya private. Shule ya private ni wazi inafurahia sera za nchi kwamba ni sera nzuri za taifa ndio zinaifanya iendelee kuprosper, na pale iko Biharamulo na maana kihuduma kwa maana ya maafisa elimu, wakaguzi, iko chini ya uangalizi wa halmashauri yetu ya wilaya. Kwa hiyo inatazamwa kama shule zingine ambazo zinatazamwa. Tunakwenda maafisa elimu na mkurugenzi wanasikiliza matatizo yao pale, wanajadili nao mambo ya kimuundo, ya kitaaluma, mambo ambayo wanafikiri kimfumo yanaweza akakwaza, yanatatuliwa na yanasaidia, inakwenda vizuri.
Briefly sasa gusie maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii, kwa mfano swala zima la maji, umeme, miundombinu, just briefly kama mbunge.
Haya, miundombinu, nianze na shule mbili za sekondari, shule ya sekondari Nemba na shule ya sekondari Katahoka. Tumepata ufadhili wa TEA, Mamlaka ya Elimu Tanzania. Tumejenga nyumba 6 za walimu kila shule ambazo ni nzuri kabisa, na sasa hivi kwa mfano Katahoka tuna upungufu wa nyumba zingine kama 6 hivi. Awali walimu walikuwa wanakaa nje wote kijijini, lakini kwa nyumba 6 nzuri za kisasa tumepunguza. Lakini na Nemba nako tumepata nyumba 6 za walimu kwa ufadhili wa Mamlaka ya Elimu Tanzania. Lakini Nemba tuna kituo cha afya kipya cha thamani ya shilingi milioni 400 kimekamilika, tunasubiri ufunguzi tu kupata watumishi pale kianza kazi. Lakini tumefanya upanuzi wa kituo cha afya Nyakanazi ambacho na chenye serikali imeweka milioni 500 pale. Lakini shule ya msingi ya mahitaji maalum Kabindi na shule ya msingi ya mahitaji maalum Biharamulo nazo zimepata ufadhili wa TEA, Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwa maana ya mabweni na bwalo la chakula kwa watoto wenye mahitaji maalum, walemavu wa aina mbalimbali. Maji Biharamulo mjini tulikuwa na shida kubwa, tumepata pampu pale milioni 300. Sasa habari ya maji sio hamna kelele tena. Upande wa Ng'ambo, kijiji kinaitwa Ng'ambo ni jirani na Biharamulo mjini pale, milioni kama 200 zimekwenda pale. Lakini tumepata bilioni 1 na milioni 200 hivi karibuni kwa ajili ya mradi wa maji Kabindi. Ni kijiji ambacho kinakuwa sana, huwa kuna soko la kimataifa kila Jumamosi, zinawekwa milioni 300 pale. Kuna kijiji cha Nyakanazi zinawekwa milioni kama nimesema bilioni 300, ni milioni 300. Milioni 300. Na Nyakanazi kijiji pale inawekwa milioni 200 na kitu, sikumbuki figa vizuri. Lakini kijiji cha Runazi Kabukome, sio Runazi, Kabukome kata ya Nyarubungo inawekwa milioni 200 na zaidi, na kijiji cha Runazi inawekwa milioni kama 300 hivi.
Hizo sasa hivi wakandarasi wanatafutwa, matangazo yamewekwa, tunakwenda kushughulika na jambo hilo. Lakini tumepata kwenye miradi ya kimkakati, tumeweza kupata shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupaki magari makubwa, malori na mabasi pale Nyakanazi na soko kubwa, kwa sababu pale ni njia panda ya kwenda Kigoma, Kahama, Bukoba na Rwanda. Ni eneo kubwa sana ambapo mzunguko wa pesa ni mkubwa na idadi ya watu inaongezeka. Ndio eneo ambalo nakwambia sasa hivi tuna shule 3 za msingi lakini bado hazitoshi. Kwa hiyo utaona namna gani panakuwa, lakini kuna uwekezaji wa bilioni 3 pale wa miundombinu hiyo ambayo itafungua jambo fulani zuri.
Mheshimiwa, kuna ninyi wabunge mle bungeni huwa mnalia sana kuhusiana baadhi yenu, lakini huwa mnalia sana kuhusiana na ule mgawanyo wa asilimia zile za TARURA pamoja na TANROADS, kwamba TARURA wanapata nini asilimia 30 tu, alafu wao wengine TANROADS wanapata asilimia 70. Hili kwa upande wa jimboni kwako ikoje? Pengine hii haiumizi wale watu wa TARURA?
Mimi nadhani swala zaidi sio mgawanyo. Swala zaidi ni hiyo pesa inayopatikana kwenye mgawanyo huo wa sasa tunaitumiaje. Kwa mfano, ukienda hata ukiwasikiliza wataalamu na ukitazama namba, pesa inayokwenda kwenye barabara za TARURA ina barabara hizo hizo zinarudiwa kila mwaka. Kwa ufupi, mimi ukiniambia hakuna tija, zinarudiwa kila mwaka kwa sababu hali ya hewa huko vijijini kwetu ndio hiyo, mvua inanyesha, mizigo mikubwa inapita. Kwa hiyo kwa sababu ya kiwango cha utengenezaji kinachofanyika na mizigo mikubwa inapita na mvua zinanyesha, mpaka mwaka wa fedha unakuwa umekwisha, mzunguko unaofuata lazima barabara ile ile irudiwe. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kutanuka kwenda kwenye barabara nyingine, hatutafikia mashamba mapya, hatutafikia vitongoji vipya. Kwa hiyo suluhisho ni kutafuta namna ambayo ni ya kudumu zaidi. Kwa mfano, Mwanza mjini, kama umefika pale, kuna barabara zimejengwa kwa mawe, vipande vya mawe vimetengenezwa vizuri na waya yapo sehemu nyingi chini. Ni gharama juu zaidi kulinganisha na bei tunayotumia sasa hivi kwa kilomita moja kwa kazi ya TARURA inayofanya. Lakini gharama hiyo itapanda, lakini itatupelekea kipande unachokitengeneza kitakaa kwa miaka 10 au zaidi. Hutarudi kwenye barabara ile ile mpaka baada ya miaka 10 mingine. Kwa hiyo itakuwa ina tija. Kwa hiyo mimi kwangu zaidi sio mgawanyo, ni namna tunavyotumia mgawanyo.
Ubunifu zaidi.
Kwa hiyo naishauri serikali tufanye ubunifu ili pesa kidogo tulionayo itusaidie ili kukua.
Hivi kwa upande wa huduma ya maji salama hali ikoje?
Maji salama nilisema Biharamulo mjini ambapo ndio makao makuu, kulikuwa na shida, tumetatua. Tumepata milioni 200 kwa pampu ya maji mpya pale Biharamulo mjini, lakini milioni 300 kwa kijiji cha Ng'ambo ambacho ni sehemu ya Biharamulo mjini. Kwa hakuna tatizo mjini pale. Tuna shida tu ya kuongeza miundombinu ya kutolea maji kwa sababu mji unakuwa kwa kasi. Kwa hilo nalo tutalifanyia kazi. Lakini tumepata hivi karibuni bilioni 1 na milioni 200 na kitu kwa ajili ya mji mdogo wa Kabini, kwa ajili ya kijiji cha Nyakanazi, kwa ajili ya kijiji cha Runazi na kwa ajili ya kijiji cha Kabini. Hivi tunavyozungumza wahusika wameshatangaza wakandarasi na kutokea tumepata pale. Lakini na vijiji vingine bado viko kwenye mchakato, kuna kimoja kwa
Nishati umeme hii kwenye kwa mfano kwa mradi wa REA Phase 3 vipi kwa upande jimboni?
tuna vijiji vingi vimepata, ila tuna shida tu ya kitu kinaitwa ujazilishaji. Unakuta kijiji kilishafikiwa, lakini kuna maeneo machache ndani ya kijiji husika hayajafikiwa. Hiyo ndio kazi tulionayo, lakini na maeneo ya huduma za jamii kama ni sera kwamba ni vizuri zahanati, mashule, makanisa, misikiti vipate kipaumbele. Kuna maeneo ya huduma ya jamii kama hizo bado haijafikiwa, ingawa vijiji vyake vimefikiwa. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha tunasukuma nguvu ili maeneo ya huduma za jamii yapate kipaumbele.
Nilijadili juzi bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Biharamulo ni miongoni mwa maeneo ambayo karibu na mpakani, japo sio sana, lakini angalau ni ndio maeneo ya mpakani. Pengine hali ikoje kwa upande wa wahamiaji kwa upande haramu?
Ya, kama ulivyosema vizuri, tuna shida wilaya zote ambazo ziko karibu na mipaka, tuna swala hilo kwamba kazi ya kuhakiki ni kubwa zaidi. Lakini ni ushauri kwa serikali kwamba ni vizuri tukatumia mifumo kuhakiki kuliko dharura. Kwa sababu tuna serikali za vijiji zipo siku zote, hata wakati hauandikishi kitambulisho cha NIDA, serikali za vijiji. Tutafute namna ya kupeleka nguvu kwenye serikali zilizo kwa watu, vijiji na kata, ili hiyo kazi ya kuhakiki na kuzuia iwe endelevu, isije kuwa inakuwa kikwazo pale watu wanapotaka kuingia. Kwa hiyo ndio serikali ina haja, inapaswa kuhakiki kwamba hatusajili watu wasio wa Tanzania, lakini hiyo kazi isiwe dharura, ikae kimfumo zaidi.
Za kijiji. Tunakumbuka wengine tukiwa wadogo au tukisoma, tunaambiwa mifumo huko nyuma ya balozi nyumba 10 ilikuwa inafanya kazi vizuri kabisa, tunatambuana. Na hata sasa kwa huu ujio wa corona, tatizo la corona na matatizo ya aina hii, tutalazimika kurudi kwenye namna ya kutambuana kwenye ngazi ya msingi. Na kutambuana sio lazima kutumia teknolojia ya juu sana. Hata teknolojia ya kawaida tu tunaweza tukatambuana na tukasimamia mambo.
Sure. Mheshimiwa ameongoza Biharamulo Magharibi kwa mihula miwili tofauti. Kulingana na Mheshimiwa Kabuye aliyefariki, baadaye akaingia wewe mdogo nafikiri ukashika madaraka pale. Then baadaye ukaja tena Mombasa tena akakupiga tena tena, baadaye tena ukaja ukampiga tena. Hivi hii imekufunza nini? Hii piga piga vipi?
Imenifundisha kwamba wananchi wanajua wanataka nini.
Hapo pengine hapakuwa na labda tuanzie hapo kwamba sasa tuanzie hapo kwenye maumivu kwanza hapo. Nafikiri maumivu pia ya kisiasa kwamba nini kilisababisha mwanzoni ukashinda baada ya marehemu kuondoka, lakini pia ukaja ukashinda tena mara ya pili. Nini kilikeleka pale? Kuna rafu tena ndani ya chama au ni
Nafikiri tuheshimu tu maamuzi ya wananchi kwamba walinichagua kwenye chaguzi ndogo, wakaona kazi yangu ya mwaka mmoja, kwa namna fulani wakadhani hawakuridhika, wakapata fursa ya kupata mtu kwa miaka 5, lakini walipopata fursa ya kulinganisha miaka 5 na mwaka mmoja wakaona kumbe yule wa mwaka mmoja ana tija, ni kwamba tulikuwa tumempa muda mfupi. Kwa nafikiri tuheshimu tu maamuzi.
sasa hii haikuvuja nguvu kisiasa ile kwanza mwaka mmoja wakakuondoa tena hii.
Hapana, swala inategemea dhamira yako ya kuingia kwenye siasa ni nini. Kama dhamira yako ni nafasi, utaumia. Lakini kama dhamira yako ni kwamba una jambo unataka kwenda kufanya, wala haina shida.
Kitaaluma ni daktari sio?
Hapana, mimi ni mtu wa afya ya jamii, mifumo ya taarifa kwenye afya.
Afya jamii ndio. Okay. Sasa kutoka kwa masuala ya afya na siasa unajua ni mbingu na ardhi. Hivi ilikuwaje mheshimiwa?
Hapana, ni mbingu na mbingu, ardhi na ardhi. Ndio maana hata kwenye maswali yako umeniuliza kuhusu maji ambayo ni afya, umeniuliza kuhusu barabara ambayo ni afya, siku nyingine utaniuliza afya ambayo ni siasa.
Yes.
Kwa hiyo ni mbingu na mbingu na ardhi na ardhi, viko pamoja.
Okay. Yeah, tuzungumze sasa kitu kimoja. Tuzungumze Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sehemu kubwa mbili. Kwanza kama mwenyekiti wa chama kwa ngazi ya taifa, lakini vile vile kama rais wa nchi. Tuanze tathmini ni ipi? Tuanze ndani ya chama. Miaka hii ya
Kwenye chama, jambo ambalo napenda ili anisikie, jambo ambalo ninampongeza na timu yake, yeye na wasaidizi wake wa karibu Dr.
karibu.
Bashiru na wengine, ni kujaribu, ingawa hawajaikamilisha hiyo kazi, kuondoa dhana ya pesa kwamba ndio kigezo cha mtu kuchaguliwa kwenye chama chochote. Katika mambo binafsi yalikuwa yananikera sana na hayana tija kwa nchi hii, ni mambo hayo. Ilifikia hatua, na hii naisema kwa dhati kabisa, ilifikia hatua mimi nilishadhani nchi hii ni vizuri hata fomu za kuchaguliwa ndani ya chama ama kwenye tume ya uchaguzi tuwe na kipengele tu kinauliza akaunti zako za benki ni zipi, unazitaja, zina shilingi ngapi, unataja, alafu mwenye hela nyingi anakuwa mbunge.
Kwa nini unataka kwa nini unataka
Ilikuwa ni pesa tu, ni habari ya kugawana hela nini. Sasa wako watu wengi sana na tunawajua hata ambao sio viongozi sasa, wanaweza kuwa viongozi wazuri sana wa taifa hili, lakini wanaogopa mambo kama haya. Na habari ya pesa inapenyeza hata mtu ambaye kimsingi si kiongozi, lakini kwa sababu ana pesa anapata hiyo fursa, alafu tunasafa. Na watu wasisahau, kuna watu wanadhani kuwa na kiongozi asiyefaa ndani ya CCM ni shauri ya CCM, au kuwa na kiongozi asiyefaa ndani ya Chadema ni shauri ya Chadema, ni shauri ya Chadema. Si kweli. Akishakuwa mbunge ama diwani ni shauri ya taifa, analidhuru taifa. Kwa hiyo mimi nashauri tupate mfumo hata sasa wa namna gani civil society, yani vyama, mashirika yasiyo ya kiserikali na wananchi, tutafute mfumo ambao unatupima hata kabla hatujaenda kwenye vyama vyetu. Unasema huyu anaweza kuwa mbunge bila kujali anataka kuomba chama gani. Huyu si material ya mbunge, huyu hawezi kuwa mbunge, akae pembeni asipigiwe kura, kwa sababu unaweza ukampigia kura bahati mbaya akashinda. Inatugharimu Tanzania hii, haigharimu Chadema wala haigharimu CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli nampongeza sana, lakini naomba angeongeza nguvu kwenye kuchuja viongozi kwa namna ambayo ni ya vigezo. Habari ya pesa ishuke kabisa, hata hiyo 5%. Pime mtu tuone uwezo wake, na kuna namna ya kupima. Tunaona mataifa mengine. Mimi ningependa hata hawa wanaotaka kuomba ili anitoe mimi aingie, tuwe na uwazi mwaka mzima kabla. Anasema chama kinamruhusu, nenda Biharamulo kajinadi rasmi, sio kwa kujificha.
mwaka mmoja before?
Mwaka yes, ajinadi rasmi, sio kwa kujificha. Na mimi niambiwe wiki iliyopita mwenzako alijinadi, nenda na wewe ukajibu ukajinadi.
Rasmi, ili wananchi wapime uwezo na hoja, sio hela. Na tufikie hatua mtu akipenyeza hela tu aungue, aungue, sio tu hii ya kusubiri eti kumkata jina. Tutafute namna akipenyeza hela, awe ni mbunge awe sio mbunge, anaomba, akipenyeza hela aungue. Kwa sababu hii ya kusubiri kwamba akapenyeza hela tutamkata jina bado haina afya kwa taifa. Ajue kabisa kwamba nikijaribu kupenyeza hela kwenye masuala ya uchaguzi, sio kusubiri wakati wa uchaguzi ndio uadhibiwe kwa kukata. Ukiingiza tu hela kwenye masuala ya uongozi uungue mara moja. Hapo ndio tutajenga taifa. Kwa hiyo naomba, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, hilo ameleta mabadiliko makubwa sana.
Hapo tunazungumza kama mwenyekiti wa chama, yes.
Ya mwenyekiti wa chama ameleta mabadiliko makubwa sana. Lakini bado haitoshi. Bado anafanya hivyo mtu, alafu tunasubiri wakati wa uchaguzi ndio adhabu pekee ni kutompitisha. Hiyo adhabu haina tija kwa taifa. Adhabu iwe niliye madarakani, asiye madarakani anatafuta madaraka, akijaribu kufanya hela ni kigezo cha kupata uongozi, aungue mara moja.
On the spot.
On the spot aungue tu. Alafu tuwabakize watu ambao tutawapima kwa tija. Anasema mimi nataka kuomba Biharamulo. Anakiambia chama rasmi mapema kabisa. Tuna utaratibu wa kuwajua wanaotaka kuomba. Chama kinawaruhusu, haya wiki hii nendeni Biharamulo mkaseme hoja zenu. Kasemeni. Ndio waseme. Baadaye mbunge aliye madarakani anaambiwa wenzako wamesema.
Nini?
Sasa wewe na wewe nenda ukasema. Hapo ndio tutapata viongozi nchini.
Good.
Na wananchi wana akili sana. Hapo ndio tutapata viongozi.
Una measure vitu vya
Na katika mpangilio huo wa kwenda wazi, anayetaka kumtoa mwenzake akasema wazi, na anayejitetea asitoke akasema wazi, na huku chini ukiweka hela unaungua mara moja, hatusubiri wakati wa uchaguzi. Hii taifa litatoka.